Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli jana tarehe 25 Novemba 2019 amekutana na kufanya mazungumzo na Rais na Mtendaji Mkuu wa Benki ya Biashara na Maendeleo Trade and Development Bank TDB Bwana Admasu Tadesse. TDB imetoa mikopo yenye masharti nafuu na yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1 sawa na shilingi trilioni 2.778 hapa nchini, na hivi sasa inakamilisha taratibu za kutoa mikopo mingine yenye thamani ya dola za Marekani milioni 500 sawa na shilingi trilioni 1 na bilioni 389 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais Magufuli amemshukuru Bwana Tadesse kwa mchango mkubwa unaotolewa na TDB kwa maendeleo ya Tanzania tena bila masharti magumu, na amemuomba Bwana Tadesse kuongeza mikopo zaidi itakayosaidia utekelezaji wa miradi muhimu na yenye manufaa ya muda mrefu kama vile ujenzi wa reli, mradi wa kuzalisha megawati 359 za umeme katika mto Ruhuji mkoani Njombe na mradi wa ujenzi wa miundombinu muhimu. Kwa upande wake, Bwana Tadesse amesema TDB itakuwa na mahusiano mazuri na Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, na ameeleza kufurahishwa na mazungumzo yake na Mheshimiwa Rais Magufuli, ambapo ameahidi benki hiyo itazingatia ombi la kuongeza fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya Tanzania ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kati ya kiwango cha kisasa Standard Gauge Railway SGR katika kipande cha kuanzia Dodoma kuelekea kanda ya Ziwa na kanda magharibi ambako zitaunganisha na nchi jirani zisizokuwa na bahari. Amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa jinsi anavyosimamia uchumi wa Tanzania na kubainisha kuwa ukuaji mzuri wa uchumi ni jambo linalovutia benki hiyo kushirikiana zaidi na Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mazungumzo hayo yamefanyikia Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bwana Doto James. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.